Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Ukweli dunia ina mambo. Mambo nakuletea hapa ni mambo ingine noma sana. Hawa Wakristo bwana unatuonyeshanga vituko hii dunia. Hii dunia nyinyi Wakristo mmetuonyesha vituko. Sasa hawa ndio sasa vijana ambao wanaomba, wanaimba choirs, wanaimba gospel. Wanaimba gospel music. Hao ndio sasa vijana wanaimba gospel music. Wanashika vitu kama hizi. Hizi ndio wanasema ni bibi zao, ndio wanasema ni wife zao, wanasema ni girlfriend yao. Hao ndio sasa watu naimba wimbo ya Mungu. Wakristo wanatuonyeshanga vituko kweli. Hii dunia umekoroga bwana, uchafu bwana. Left right. Ni nini ndio atawala na uchafu? Vitu kama hizi huwezi pata India. Hindus huwezi pata anafanya vitu kama hii. Buddhism huwezi pata wanafanya vitu kama hizi. Na wale wanaomba ng'ombe, wanaomba mamiti. Vitu kama hizo huwezi pata Muslim wanafanya ujinga kama haya. Yaani ma gospel music vijana wameweka mastadi kwa masikio, wametoboa mapua, wameweka ma bling bling kwa mashingo, wameweka nini? Wamenyoa manywele punk, wamesuka manywele, wameweka madread, wameweka makala, yani wameweka matatu, wamechora tattoo kila. Wanaume wote wanaimba gospel music, wanawake wote wanaimba gospel music, wameweka matatu, wanatembea uchi, wamevaa uchi, wako wanafanya mazina, wajaoa, wanafanya hey. Hao ndio sasa watu wanaimba mawimbo ya gospel music. Alafu nyinyi sasa unamuonea huyu pastor mmoja ambao amepatikana huko Kilifi ule anaua watu, anaambia watu afunge, na nyinyi uangalia mavijana kama hawa. Nyinyi mnaangalia ule pastor ambao anaua watu huko Kilifi huko, na nyinyi uangalie hizi makanisa. Angalia hizi makanisa wananyang'anya watu mapesa. Hizi makanisa wananyang'anya watu watoto. Hizi makanisa wananyang'anya watu mabibi. Hizi makanisa wananyang'anya watu mabwana. Nyinyi uangalieni hizo. Ai. Hani nyani haoni mkundule, anaona tu mwenzake. Sasa kitu nilikuwa naongea ni Willy Paul na huyu mwanamke anaita Mrs. P. Sasa ni watu naimba gospel music. Sasa huyu ndio kijana ameokoka anaimba gospel music. Hii ndio gospel music ikiwekwa, imani inapanda, unaenda mbinguni. Yaani wimbo umeimbwa na Willy Paul inaingiza mtu mbinguni. Wimbo umeimbwa na Willy Paul inapeleka mtu mbinguni, akutane na Yesu, akutane na Mungu. Wakristo kuna vituko kweli. Yaani hizi dini yenu mmeweka kama biashara. Yaani mmeweka kama ma project, mmeweka kama shule, mmeweka kama company. Yaani Willy Paul akiimba hiyo mawimbo ukisikia, niweke imani, unaingia na mbinguni, tena unaingia mbingu ya saba, tena unaingia mbingu ya saba. Si unatuonyesha vituko nyinyi kweli. Wimbo ya Willy Paul inaingiza mtu mbinguni. Willy Paul pia angalia vitu anafanya. Ni kadinya bila na nasemanga. Kibe nasema Willy Paul ni kadinya. Kadinya mbaya sana bana. Hakai na kitu moja. Mara umepata na huyu scandal, mara scandal raping, mara scandal kissing, mara scandal nini, mara scandal nini. Willy Paul huyo. Na hao ndio unasikia wanaimba wimbo ya gospel. Hao ndio unasikia wanaimba injili ya Mungu, injili ya Yesu. Hata si injili ya Mungu, hiyo ni injili ya Yesu. Sasa tujui ni yule Yesu ya Kakamega. Hao ndio naimba injili ya Yesu ya Kakamega. Ni hao hawa tu wanaimba injili. So Willy Paul akitwanga wimbo hapa, nyinyi wote unasikia raha, unaingia mbinguni. Wimbo ya Willy Paul hivi inaongeza imani. Wimbo ya Willy Paul hivi inatoa sadaka. Nyinyi unatuonyesha vituko wa Kristo. Si mimi nawaonea, ni vituko zenyu bila iko. Angalia mavazi zenyu. Angalia vile nyinyi unaongea. Angalia nyinyi vile unaomba. Angalia nyinyi vile unatembea. Angalia vile nyinyi unasoma. Umeconcentrate kwa dunia hata kuliko dini. Umeconcentrate kwa maisha ya dunia kuliko dini. Unatafuta pesa kuliko Mungu. Sasa angalia wale ambao wanaimba wimbo za injili, wale ambao wanaimba magospel music, ambao wako Kenya, mavazi yao, kuongea kwao, kutembea kwao, kitu wanakula, pale wanaishi, pale wanakaa, kama si biashara ni nini? Kama si kudanganyana ni nini? Kama ni uongo ni nini? Niambie, si naongea vibaya, ukweli lazima niseme hata kama nakuuma. Lakini depend.